So now we have to understand that because dispensations have changed, because covenants have changed, we cannot pray the way Adam was praying. We cannot pray the way Noah was praying. We cannot pray the way the Israelites were praying in the wilderness. Wao walikuwa katika agano ingine. Are we together? We are under a new covenant. So we have to understand that there is a new covenant way of prayer. So some of the prayer today zinaingiana na zile za kitambo, lakini kuna zingine sasa imeondoka nje kidogo, tumetofautiana na wao. Na ndio nikaanza kuambia asubuhi, one aspect of prayer ilibadilika is the aspect of imprecatory prayers. Somebody say imprecatory prayers. Imprecatory prayers are prayers where you call curses on your enemies. Unasema nawacha dunia ipasuke iwameze. Baba, ninaomba kama vile Reverend amenifanyia, naomba laana ikuje na watoto wake, hata hiyo kazi anaringa nayo asimamishwe. Monday akiingia kazini akute boss ameweka barua kwa meza, huyo mke anaringa naye, huyo mzee anaringa naye, waachane. Hello? When you read the book of Psalms, kuna mahali tutakuta those imprecatory prayers. But now when we come in the new covenant, Yesu anasema in the book of Matthew chapter number 5, pray for your enemies. Not against. Pray for your enemies. Now, you have to get me here right. Kuomba ya kwamba mishale iliyotulenga, we return back to sender. Whether you pray that or not, automatically kuna vile Mungu huwa anawarejeshea. Bwana asifiwe. Saa hii mganga akiachia mshale katika hii madhabahu, kwa sababu kuna kuta la moto mahali hapa, mishale haitagonga kuta ianguke chini. Mishale huwa inafanya about turn. Wakiachilia mishale kwa ndoa yako, sio ya kwamba itagonga ndoa ianguke chini hapo kwa mlango. Ikikuta mumesimama, wewe umesimama, hata kama mzee hajasimama, hata kama mke hajasimama, lakini kuna mtu amesimama katika maombi. Wakati mishale inapata mtu amesimama kwa pengo kwa ajili ya madhabahu ya Bwana, mishale inapiga about turn, it goes back to sender. Praise God. But that is different from kuitisha laana iue mtu. Now, look at the book of Psalms, ndio niwaonyeshe the imprecatory prayers and why now we no longer need that prayer in the New Covenant prayer. Book of Psalms chapter number 55 verses 15. Yes.
Let death seize upon them,
Let death
seize upon them, and let them go down quick into hell.
seize upon them. Let them go down quickly to
To hell.
Huyo ni mtu wa Mungu anaomba waende kuzimu. Kuna mtu ako na another version ama Swahili. Swahili anasema mauti na iwapate kwa ghafla na washuke kuzimu wangali wasikufe, waende wakiwa live live.
NIV says, let death take my enemies by surprise.
Yes. Let death take my enemies by surprise.
Let them go down alive to the realm of dead.
Let them go down alive. Huyo ni mtu wa Mungu anaomba, mtu ambaye Mungu anasema is after my own heart. Wazame wakiwa hai hai, mzima mzima. So because we normally teach when we pray, we pray with scriptures. It is also good to discern that we are now in the new covenant. There are some prayers ukianza kuomba unakuta kuna mahali Yesu alikuja akafulfill na akatuwekea neno mpya. Bwana asifiwe sana. Psalm 69:28.
Psalm 69:28. May they be blotted out of the book of life
Waondolewe kwa kitabu cha uzima
and not be listed with the righteous.
na wasihesabike kati ya wale wenye haki. Now, these prayers, if we begin to pray them right now, we become modern witchcraft preachers. A lot of churches practice what is called witchcraft, modern witchcraft, because we do not understand that covenants have changed. We are no longer on Mount Sinai. We are on Mount Zion.
Now, jump to Matthew chapter number 5. We see what Jesus is saying. Matthew 5:43.
The Bible says, you have heard
You have heard.
that it was said, love your neighbors and hate your enemy.
Kuna agano ya kale ilikuwa inatuambia tupende our neighbor, but we hate our enemy. But now there is a new covenant that I want to reinforce here.
But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you.
But I tell you now. It says pray against.
No.
It says pray for.
Pray for those who
Waombe. Na nilikuja kuambia hata asubuhi nikiwa nawaambia, hata kama mtu amekutendea mabaya, because I've also been in the trap where naombea mtu akufe. Mimi nimewahi chukua picha ya mtu, nikachukua kitu ya kudungadunga, nilitafuta kitu sharp, nikasema vile nadunga hiyo picha, kwa sababu nilikuwa nafikiria nikiomba hivyo ndio Mungu pia ata move with my prayer na aweze kuniletea haki, aweze ku revenge on my enemy. But nimekuja kujua baadaye ya kwamba if you want God to avenge on your enemies, bless your enemies. Unaona wale watu wamekufanyia mabaya, waombee baraka, waombee watoto wao waendelee vizuri. Wale wametufanyia heartbreak, waombee waendelee vizuri, wapate mtu mzuri hata wa kutuliko. Ombea mtu, Mungu naomba mpatie mtu mzuri kuniliko. Naomba Bwana ukasimamishe maisha yake, huduma yake ikasimame, aendelee katika maisha yake. Unapotangaza maombi kama hayo, Mungu anaachilia revenge kwa vile walikufanyia. So it is not your painful prayers, your curses that will move God. It is your blessings that will move God. Na Mungu akifika pale kwanza anaachilia judgment. Anasema because umeacha huyu mwanamke na watoto wanalia, first of all kula hiyo. New covenant prayer. We no longer pray from Mount Sinai where we ask waganga dunia ke iwameze. Yesu ametutuma. By the way, wale wanafanya usherati, wale wanasimama kwa barabara, sio kupenda kwao. It is a spirit that has taken over them. Kuna wengine unawafanyia deliverance. Umewahi ona mtu anafanyiwa deliverance, anakaa ni kama amezaliwa, anashindwa ako wapi? Because by the time anafanyiwa deliverance, akirusha miguu, akiongea, she was not here, he was not here. So ukiona mtu anasimama kwa barabara, ukiona mtu anafanya mambo ya uganga na uchawi, ni spirit. Kuna watu ambao sahii wako devil worship, lakini sio kupenda kwao. Mtu alijikuta tu ameingia. Sahii tunatuma watoto wetu shuleni. Munikumbushe nikimaliza tuwaombee. Watoto wanafika shuleni, na pale shuleni pia kuna watoto ya watu wengine ambao ni waovu, na wale wametuma watoto wao kufanya recruitment. Wewe umetuma mtoto wao asome, lakini kuna mtu ametuma watoto wake recruitment. So unakuta tu wamepata urafiki kule, unashindwa, I don't know when my child change. Kumbe akiwa shuleni alipatana na rafiki, rafiki akamwambia basi si usiku tunaweza kuwa ninakuchukua tunaenda mahali. So we uko na mtoto hata kwa nyumba, lakini usiku anakujiwa. Usiseme, anaambiwa usiambie wazazi. So wakati tunaomba dunia ipasuke iwameze, Jesus says the Son has come to bring life. The enemy comes to steal, to kill, to destroy. But the Son of Man has come to give life and give it abundantly. So do your prayers kill? Do your prayers destroy? Or your prayers give life? Kuna waganga tutaondoka hapa. Unajua bado hatujashika huduma vizuri. Tutakuwa tunaondoka hapa tunaenda kwa boma ya mganga ushago. Tunamkalisha chini na tumpatii 7 days aokoke ama akufe. Hiyo ni kama mtu anaokoka by unajaribu ku inaitwa aje? When you somebody anaokoka under pressure. Yaani atamke tu ameokoka kwa sababu anaogopa kifo. Lakini tunakaa na yeye day 1, day 2, day 3, by day 4 analeta hizo irizi zote na vitu tunachoma. That is what the church that Christ is looking for